Miaka 14,223 iliyopita inaaminika kuwa ndio mara ya kwanza kabisa mahusiano kati ya mwanadamu na mbwa yalianza, na ripoti hii ni kutokana na mabaki yaliyogundulika huko eneo la Bonn-Oberkassel, Ujerumani. Wataalamu walipata ujasiri wa kusema haya baada ya kupata kufukua kaburi linaloonyesha mbwa alizikwa na watu wawili katika kaburi moja. Inaonyesha kuwa hii ilikuwa familia moja. Watu wengi tunamiliki mbwa lakini hatujawahi kujiuliza ilikuwaje binadamu akaanza kufuga mbwa na urafiki huu ulianzaje? Napenda nikufahamishe leo kwa urafiki kati ya mbwa na binadamu ulianza maelfu ya miaka huko zamani, na hawakuwa mbwa kama unaowaona leo, bali mbwa mwitu ambao tunawafahamu kama wolf. Hivyo fahamu kuwa hapo mwanzo mbwa alikuwa mnyama wa porini tu kama alivyo fisi au chui. Wataalamu wanadai urafiki huu wa binadamu na mbwa, au tuseme mbwa mwitu kwa wakati huo, ulianza kutokana na shughuli za wanadamu kuwinda. Sasa hawa mbwa mwitu walikuwa wakifata masalia au mizoga na wakati mwingine vitoweo ambavyo wanadamu wameviwinda na hawajaviona vilipoangukia, yaani wanyama waliojeruhiwa na kukimbia kisha kufia mbele ya safari. Ushahidi huu unaweza kuthibitika kwa kuwa hivi sasa jamii ya mbwa wa kufugwa tulionao wanafanana sana vinasaba na mbwa mwitu. Wiki iliyopita nilikuletea video kuhusu mbwa hatari duniani na nikaahidi kuwa video hiyo ikifikisha likes 500 nitaweka sehemu ya pili. Basi leo ndio muda mwafaka. Kuna mtazamaji mmoja aliniuliza, je, wanachanganya vipi aina za mbwa? Kitendo hiki kinafahamika kama mixed breed, selective breed au designer dog, ambapo wataalam hukaa na kuwaza sifa wanazotaka kwa mbwa mpya. Wakishazipata, wataangalia sifa hizo zinapatikana kwa mbwa yupi na yupi. Baada ya hapo, huweza kuwaweka mbwa pamoja ili waingiliane au mbegu zikachanganywa kitaalam. Baada ya muda, aina ya mbwa mpya hutokea. Nisiwe na maneno mengi, wacha tuende kuwatazama mbwa wetu wa leo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Dogo Argentino. Huyu ni mbwa mwenye spidi sana, anaweza kimbia mpaka spidi ya kilomita 48 kwa saa, lakini pia ana nguvu nyingi sana ambazo zinatakiwa zitumike kwa shughuli yoyote ile, kwani bila hivyo huanza kuwa na vurugu na anaweza kusababisha madhara. Ni marufuku kumiliki mbwa huyu katika nchi kama Norway, Denmark, Uingereza pamoja na Malaysia, na katika nchi nyingine unatakiwa kuwa na kibali maalum kumiliki. Mbwa hawa ni wazuri kwa ajili ya familia, lakini wana wivu sana. Hakikisha unawashirikisha katika shughuli za kifamilia kama vile michezo, vyakula au kutoka matembezi. La sivyo, wanaweza kuwa na hasira wakati wote, lakini pia huwa wakali sana wanapokutana na watu wapya. Hivyo kama unataka kuwa naye kwa ajili ya matembezi, hakikisha unamzoesha tangu akiwa mdogo kukutana na watu. Namba 2, Turkish Kangal. Mbwa hawa wanapigwa marufuku Denmark na Belarus. Uwezo wao wa kung'ata ni mkubwa sana na wana uwezo wa kuruka juu sana. Hivyo kama unamiliki mbwa huyu ni lazima uwe na ukuta mrefu sana, la sivyo mbwa huyu atasababisha madhara kwa watu wengine. Uwezo wake wa kung'ata na nguvu alizonazo zinampa ujasiri wa kushambulia yeyote anayeonekana kama tishio. Ndiyo maana haogopi kupambana na wanyama wakali kama simba na chui. Mbwa huyu anaweza kufikia urefu wa mita 1 na kuwa na umbo kubwa sana lenye nguvu. Kama utawaangalia vizuri mbwa hawa wanaendana mwonekano na German Shepherd ambao nilikueleza katika video iliyopita. Kama umewaza hivyo wala hujakosea, kwani mbwa hawa wakati mwingine hufahamika kama Belgian Shepherd. Nao pia hutumika sana kwenye masuala ya ulinzi, yaani katika majeshi. Na hii ni kutokana na uwezo wao mkubwa wa kiakili, lakini pia kimwili. Wanaweza kujifunza kwa haraka sana na hufuata sana misingi wanayofundishwa, lakini pia ni waaminifu na wanaheshima. Jambo nyingine kuhusu mbwa hawa, wanaweza kuruka juu sana kiasi cha kufikia futi 6 kwenda juu. Hivyo ni wazuri sana katika masuala ya kijeshi na polisi. Namba 4, Akita. Mbwa hawa wana mwonekano mzuri, lakini unatakiwa kuwa nao makini sana. Walianza kutumika miaka ya zamani sana huko Japan kuwalinda watu wa familia za kifalme, na hii ni kutokana na uaminifu wao na ukimya. Mbwa hawa wanadaiwa kuwa na hasira hasa pale wanapokutana na watu wageni au wanyama wadogo wa nyumbani. Inadaiwa kuwa watu wengi hawapendi kuwamiliki mbwa hawa kwa kuwa wana akili nyingi sana. Wanaweza kukusoma nia yako kabla hata hujaanza kufanya unachotaka kufanya.
Hivyo ukiwa na akili ndogo, mbwa huyu huwezi kumfuga, kwani atakutesa sana. Lakini uzuri wa mbwa hawa ni upendo wao kwa wamiliki wao. Anaweza kubali kuingia hatarini ili akulinde wewe. Namba 5, Chow Chow. Kuna msemo unaosema si kila king'aacho ni dhahabu. Nadhani hapo utaleta maana zaidi. Mbwa huyu anaweza onekana mrembo mbele ya macho yako au mbwa wa kuchezea fulani hivi, lakini ni moja ya mbwa hatari sana, kwani anapenda kuheshimiwa kupita maelezo. Hivyo akiona unamletea dharau, ni mwepesi kukugeuka na kukuchakaza. Lakini hata pale anapokuwa na mbwa wengine, hapendi kuonekana mnyonge. Mbwa hawa wakati mwingine wana kiburi sana, anaweza asifuate unachomwamuru. Hivyo wanahitaji mmiliki ambaye ni strong, anayeweza kumcontrol mbwa huyu mapema sana. Namba 6, Cane Corso. Huyu ni mnyama hatari sana kwa binadamu na kwa wanyama wa mwituni, kwani alitengenezwa kwa madhumuni rasmi kabisa ya kuwinda wanyama wakali kama vile simba wa mlimani. Mbwa huyu hatakiwi kumilikiwa na mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza kumiliki mbwa au asiye na uzoefu wa kuwafunza mbwa namna ya kuishi. Lakini kwa mtu aliye na uzoefu, mbwa huyu ni rafiki mzuri sana, kwani anajiamini na uwezo wake, hivyo hana habari na kuwa challenge wanyama wengine au mmiliki wake ili tu apate heshima. Namba 7, Perro de Presa Canario. Kiuhalisia kabisa mbwa huyu si mgomvi kama walivyo mbwa wengine. Anajiamini sana, ana uzito wa kutosha na misuli, na mara nyingi hutulia kwenye mipaka yake. Tatizo lake ni moja tu, hanaga tahadhari. Anaweza kutulia hata akimwona mtu mgeni au mnyama mwingine, lakini akiamua kushambulia, habari za kubwekabweka hana, yeye anaanza tu mashambulizi. Jambo hili linamfanya awe hatari sana na anatakiwa kuwa chini ya uangalizi wakati wote. Namba 8, Guardong. Hawa ni aina ya mbwa adimu sana na huwezi kuona anafugwa mara kwa mara, na hii ni kutokana na kwamba walitengenezwa huko Pakistan kwa madhumuni ya kupigana tu, hivyo ugomvi ni sehemu ya maisha yao. Hivyo muda wowote wanaweza kuchukua sheria mdomoni na kuwageuka hata wamiliki wao. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unamiliki mbwa wa aina gani? Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.